Sisi tumepeleka maombi haya, hoja zetu Marekani na Kenya kama platform. Unafahamu, ukitaka kuoa huwezi kuoa hata kama wewe unamuoa ni rafiki yako wa muda mrefu, lazima upitie mshenga. Hatukuwa na sababu ya kutoka hapa kwenda Marekani kueleza hoja zetu kama kwanza upo ubalozi ambaye yupo mwakilishi wao hapa. Tumeona tumfikishie hoja zetu, azipokee na tukamuomba maombi yetu ayapeleke kwake. Ikatokea wakapuuza, wakaendelea kuwawezesha watu ambao wanahamasisha vurugu hapa Tanzania. Tutafuata taratibu zote, tutafuata taratibu za kisheria, tutafuata taratibu za kibalozi za kidiplomasia, tutafuata taratibu za kihaki ili kuhakikisha watu wote ambao wamedanganywa. Tunapozungumza saa hizi kuna watu wanaamini Tanzania kumechafuka kwa sababu ya hawa watu. Kuna watu wanaamini Tanzania kuna vurugu kubwa kwa sababu ya hawa watu. Tutafuata hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza tumepiga hodi kwa mlango wa kuingilia kwao. Watu kama Wakenya wametujibu pale pale jana, wametupigia simu, wametuomba barua yenu basi pia muiaddress foreign. Tukaiaddress foreign iwafikie. Tunaamini wameshaipokea. Sasa wasipotujibu, na tumewapa sisi wasipotujibu au tusipoona chochote kimefanyika, dunia hii ina namna nyingi za kusukuma ajenda. Dunia hii ina namna nyingi za kufikisha ujumbe, kama ambavyo wetu wema waliwaambia Meta kwamba huyu mtu anafanya vurugu, anahamasisha mauaji. Meta wakafunga akaunti zake. Ndivyo hivyo hivyo sisi watu wema wengine tutatoka mbele na kufika kwenye taasisi za kimataifa zote ambazo wanazikimbilia. Huu sio ugomvi wa serikali na wanaharakati. Huu ni ugomvi wa wanaharakati wachochezi dhidi ya uhai wa Tanzania, wa Watanzania. Kwa sisi wa Tanzania tukikaa kimya tukasubiri msemaji wa serikali aseme, tukikaa kimya tukasubiri serikali itoe tamko, siku tutajikuta tumepotea. Kwa sababu hata juzi tarehe 29 ilitokea changamoto, mnakumbuka? Kwani msemaji wa serikali alipata internet? Hakupata. Wote tulikuta hatuna nini? Internet. Wote tulijikuta tunaambiwa tulale saa ngapi? Tuingie ndani saa ngapi? Saa 12. Maana yake nini? Maana yake wao wanafanya vurugu wakiamini wanakomesha baadhi ya watu, ila wanaoathirika ni zaidi ya wanaowalenga. Kwa hiyo tumeamua kabisa tutasimama kwa sababu ya taifa letu. Tutasimama kwa sababu ya nchi yetu. Wao watu ambao wanaamini wanawachukia, madhara yanayotukuta ni zaidi ya wanaowachukia. Leo taifa letu hatuna taifa lingine. Na tutatoa ripoti sisi namna ambavyo wafanyabiashara, namna ambavyo taasisi za elimu, namna ambavyo sisi wanahabari tuliathirika kwa pamoja kutokana na vurugu zilizochochewa na wao za tarehe 29. Kwa hiyo ujumbe tunataka kusema ni kwamba hakuna tunda linaloota bila mbegu. Mbegu ya vurugu za tarehe 29 na vurugu walizotaka zifanyike tarehe 9 inatokana na hawa wanaharakati ambao wametumwa kutuvurugia taifa letu. Sisi MECIRA hatuwezi kuwa sehemu yao. Hatuogopi watutukane, hatuogopi watubeze, hatuogopi watukejeli. Tutasimama imara kuhakikisha taifa letu linaheshimika mbele ya dunia, kuhakikisha viongozi wetu wanaheshimika mbele ya dunia, heshima yao inalindwa, na kuhakikisha hakuna upotoshaji utaingia kwenye vichwa vya watu. Tutazunguka kwenye vyombo vya habari, vya ndani, tutazunguka kwenye vyombo vya habari vya nje, tutazunguka kwenye taasisi za ndani, tutazunguka kwenye taasisi za nje kuhakikisha watu wajue kwa nini watu wanaochochea vurugu, wanaochochea mauaji, wanaochochea kutokuheshimika kwa mamlaka za nchi wanawakumbatia kwenye mataifa yao.